Kwa hiyo dada, nyumba ndio hiyo, mimi nimefanya kama nilivyoagizwa.
Poa, nyumba nimeiona, nimeipenda, nimeridhika nayo kiukweli.
Mambo mengine sasa tutamalizana na mzee wangu.
Basi sawa, kwa kuwa namba yako ya simu ninayo, nitawasiliana naye.
Poa mwanangu kasi, unajua nini?
Kwa vipi mwanangu?
Mimi kuna swala numiza kichwa kishenzi.
Masuala gani tena?
Kuna nyumba pale chini wale wasee walikuwa wanakaaga pale.
Ah, pale hivi kati pale.
Eh, hapo kati hapo. Kwa pale yani anakwenda anahusika na masuala ya kupangisha pangisha nini, si unajua?
Yeah.
Sema sasa kila mtu anapanga pale.
Ndio.
Lazima atokee kuna tukio labda afariki nini, si unajua vile. Watu wanakimbia.
Au vipi?
Alafu msi wangu nikamwambia masaa anakuwa nielewi, yani anazidi kupangisha hata nakwambia yeye ndio kila kitu mbele yani.
Poa mwanangu, unajua hela sio kila kitu mwanangu. Mwambie faza wako achukue action mwanangu. Unajua mtakuja kupata matatizo makubwa mwanangu. Dunia sasa hivi imechafuka mwanangu, unajua.
Bwana nakwambia hela mbele, yani anakwambia ajali chochote, anawazaua tumesema tunawaona.
Wewe hivyo mpangilie mwanangu, afu kila kitu kitakaa sawa mwanangu. Poa poa.
Ndugu yangu hapo unapaonaje sasa hivi? Maana kule tukotoka.
Shwari.
Umeamkaje?
Kama unavyojiona dada Tabu, nimeamka na kuambia na kashikashi nafagia.
Umejiachia bwana leo asubuhi asubuhi na ufagio.
Mama nyumba yako yule alikuwa anasema juu kama tunakula tabi za kienyeji au Yesu kwa lalishe.
Wewe acha. Kwanza hapa tuna uhuru, tunafanya tunavyoweza.
Hey, chochote kile.
Chochote kile tunachotaka.
Ila dadangu atakuwa utulie bwana.
Ushaanza hivyo.
Nini? Mimi sina kujua dadangu.
Umeanza. Nitulie, nimefanya nini mpaka unaniambia nitulie? Nini tena ndugu yangu?
Mabosi zako wanakuzingatia na kulitia kodi.
Sababu wewe haujui ndio maana unaongea hivyo. Lakini kama ungekuwa unajua hata usingekuwa unaongea hivyo.
Kwa hiyo kuna kitu gani dada? Maana umenitisha hapo.
Niachege mimi. Umeshaisha maongezi eh?
Ila dada,
Umetoka kwenye furaha sana unaenda kwenye karaha.
bana, dada acha, nakupenda dada yangu, usikasirike.
Ah, siakasirika.
Unajua dada, mimi nakupenda sana dada yangu. Yaani
Hata mimi nakupenda ndugu yangu, kwa nini tusipendane?
kweli dada Tabu.
Kwa nini sasa tusipendane wakati mimi na yeye ndugu? Kuna ndugu naye anamkataa ndugu yake.
Mganga, si tumekuja hapa na ndugu yangu bwana NZOTA na matatizo makubwa sana. Tumekuja mbele zako bwana mganga, tunaomba tusaidie sana ise. Tusaidie, tuna matatizo makubwa makubwa makubwa. Inafikia kipindi ndugu yangu anakuwa ni mtu wa mawazo sana, anazofika. Mimi mwenyewe namuhurumia sana bwana ndugu yangu.
Kweli mganga, anachokisema ndugu yangu hapa ni cha kweli, napitia magumu sana. Na mazingira aliyonikuta nayo ndio yamemsukuma kunileta hapa. Inafikia hatua mpaka namkufuru Mungu mganga. Na kuomba sana. Tegemeo langu la mwisho ni wewe mganga. Napitia magumu.
Hapana. Mimi ndo mganga na minga. Kila nikipita naringa. Siwezi kukusaidia.
Mganga, tusaidie, sisi tuna matatizo.
Nyie hamjaja hapa kwa nia ya kuwasaidia. Mmekuja kunijaribu.
Kwa nini bwana mganga? Tusaidie.
Hapana. Maana ninavyowaona mna harufu ya maiti. Kwa hiyo siwezi kuwasaidia. Naomba ni muende.
Bwana mganga tusaidie.
Nendeni. Mnakuja kunijaribu eh. Mnakuja. Mnataka kuniletea matatizo. Mnataka kuniletea shida.